Na mtazamaji popote pale ulipo duniani, siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana habari ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania. Na kwa hivi sasa habari ambayo inakuwa inazungumzwa ni kuhusiana na mchezaji raia wa Uganda Alan Okello kumalizana na klabu ya Young Africans. Ebana, dili hili limekaaje? Basi mimi nikwambie tu kwamba kabla sija kujuza mambo yote, basi nikukumbushe kubonyeza neno subscribe, na kwa litasomeka subscribed na mambo yatakwenda sawa bin sawia. Mimi naitwa Swax ID ndo ambaye nakuwa na nguruma kwa hivi sasa. Klabu ya Young Africans ipo kwenye dili na Alan Okello, na kwa hivi sasa inaelezwa kwamba tayari imekwisha kumalizana naye kwa sababu tayari imekwisha kuonekana rais wa Young Africans nchini Hersi Said akiwa anatokea pale nchini Uganda, akiwa pia na rais wa Vipers bana huyu kumbuka kwamba hapo ndo ambapo alikuwa anakipiga Alan Okello, na inasemekana kwamba tayari muda wote atatua nchini Tanzania mara baada ya kuwa kombe la Mapinduzi limetamatika pale visiwani Zanzibar. Nikwambia tu kwamba Alan Okello kwenye mechi ya Tanzania na Uganda pale kwenye michuano ya AFCON ambayo inaendelea pale nchini Morocco bwana. Ile mechi dakika mwisho kabisa Alan Okello anakosa penalti, na wakati natazama mpira na baadhi ya mashabiki basi wakanambia bwana, bora amekosa bwana, maana huyu hapa angetufunga huyo situngemchukia wa Tanzania tena. Kwa hiyo angalau sasa amekosa penalti, na hata kija Tanzania hapa tutakuwa na moyo safi. Wao walikuwa ni mashabiki wa timu moja hapa Tanzania bwana. Sasa zinapokuwa zinatoka taarifa kama hizi kwamba ameshamalizana na Young Africans, basi kwao inakuwa ni taarifa njema. Sasa kama Alan Okello atatinga Tanzania, manake ni kwamba anakuja kucheza nafasi ya ushambuliaji ambayo pale ndo yupo Prince Mpumelelo Dube, Andre Boyeli pia unaona na mara moja moja huwa anacheza pia Clement Mzize. Kwa hiyo huenda Boyeli akakosa nafasi kabisa kama atakuwa amefika mchezaji huyu Alan Okello ambaye hata kwenye michuano ya CHAN msimu uliopita alifanya vyema sana. CHAN kumbuka iliandaliwa na Tanzania, Kenya na Uganda. Young Africans wanahitaji mshambuliaji imara zaidi katika michuano ya kimataifa ambayo kwa hivi sasa bado wanatakiwa kwenda kuendelea kupambana nayo mara baada ya kuwa AFCON imetamatika. Kumbuka kwamba Young Africans tayari wamekwisha kucheza mechi mbili, na mechi ya kwanza dhidi ya Petro de Luanda walishinda, na mechi ya pili wakawa wametoka sare. Kwa hiyo unakuta kwamba Young Africans wanahitaji mshambuliaji aweze kufanya vyema zaidi. Sasa Alan Okello atafika au hatafika ni swala la muda, lakini mpaka hivi sasa asilimia ni nyingi za Okello kutinga Tanzania.